Mtazamaji wa MSN Tanzania, karibu MSN. Kumbuka sisi lengo letu ni kukusogezea habari zote za kimichezo ambazo zinatokea mahala popote. Leo kubwa zaidi kwa hapa Tanzania ulikuwa ni mchezo wa ligi ya wanawake, mchezo wenye mvuto kwenye ligi hiyo ambao ulikuwa unakutanisha vigogo wa ligi hiyo kwa maana ya Simba Queens ambaye alikuwa ni mgeni wa Yanga Princess, na dakika 90 zimetamatika kwa Yanga kupoteza mchezo wa nyumbani mbele ya Simba Queens kwa goli 1-0. Na niko na Musa Mtewele, huyu ni mchambuzi wa masuala ya kimichezo. Nataka tuangazie namna ambavyo amezitizama dakika 90 za mchezo huu. Musa, karibu. Dakika 90 zimetamatika pale katika uwanja wa Manispaa ya Kinondoni Mwenge, na tumeona mchezo ambavyo umechezwa na dakika 90 zimemtoa Simba Queens kuwa bingwa wa mchezo. Kwako mchezo ulikuwaje?
Ya, binafsi nadhani ilikuwa ni moja kati ya michezo ambayo haijawa na mvuto sana, lakini faida ambayo Simba imetoka nayo ni kutoka na matokeo chanya, kwa maana kuibuka na ushindi wa goli 1-0 ambao unawafanya waendelee kujicement kwenye nafasi ya kwanza. Kwa binafsi mchezo ulikuwa na average performance kwa timu zote mbili.
Kwa nini unasema mchezo haukuwa ni wenye mvuto? Maana yake haukuwa na mvuto kuanzia kabla haujachezwa.
Naweza kusema kwamba pia promotion ya mchezo ilikuwa ni ndogo, nazungumzia hiyo kabla ya mchezo. Nguvu ambayo huwa inatumika kwa upande wa wanaume imekuwa ni tofauti na kwa upande wa wanawake. Yes, tunajua kwamba mpira wa wanawake bado haujaitikiwa kwa asilimia 100, lakini kuna namna ambavyo watu wanaweza kaupush na wakapata mapokezi mazuri. Ukiangalia leo mashabiki kuna namna ambavyo wameitikia vizuri. Unajua once tunazungumzia dabi, Simba dhidi ya Yanga, Yanga dhidi ya Simba, iwe ni kwa timu za wanaume, iwe kwa timu za wanawake, iwe kwa timu za vijana, mara nyingi huwa kuna namna ambavyo inaibeba ile hadhi ya dabi, kwa sababu wanasema ukipenda boga penda na ua lake. Yes, that's how people wana treat hizi timu zote mbili. Lakini ukiangalia promotion ya hii game kabla ya leo, binafsi nadhani ilikuwa down, haikupewa nafasi kubwa sana. Nadhani kuna jitihada za baadhi ya watu ambao tumeona wakifanya huu mchezo wa wanawake upate support ya kutosha. Hatuwezi kuacha kumtaja Salva, anajiita balozi wa wanawake ama matukio muhimu. Hawa ni wadau wakubwa ambao wamekuwa wakifanya huu mchezo unapewa thamani. Sasa na sisi kwa sababu nimeona pia MSN inafanya kazi kubwa sana kupromote mpira wa wanawake, kwa nadhani ni mwendelezo, huenda msimu ujao ama second leg hii game ikapewa hype kubwa kama ambavyo MSN wamedhamiria kuhakikisha kwamba taarifa za kimichezo zinawafikia watu wote.
Musa, ilikuwa ni maandalizi ya mchezo lakini na kile ambacho kimepatikana nje ya pitch. Tuje kwenye pitch. Kwa namna ambavyo hizi timu zimekuwa zikikutana, timu za wanawake zimekuwa zikionekana si zenye mpira wa kuvutia. Vipi kwa namna ambavyo umeutizama mpira leo, ulikuwa ni wenye kuvutia lakini ulikuwa una ushindani nje na kutokuwa na hype kabla ya mchezo wenyewe?
Kama nilivyosema awali, sitokuwa kigeugeu wa maneno yangu, ni mchezo ambao binafsi nadhani ulikuwa na daraja la kati. Yaani sio ile mechi ambayo nilikuwa naitarajia kabla ya mchezo wenyewe. Baada ya kuziona zile dakika 90 nimeona game ilikuwa iko down kwa sababu tunavyotazama mchezo wa mpira wa miguu, yes, tunajua ni mchezo wa makosa, lakini haivutii, timu zinapoteza mpira kirahisi. Yaani mtu anapiga pasi ya kwanza, ya pili, ya tatu, mpira umepotea, umetoka kwenye possession yake. Maana yake hii inamaanisha hizi timu technical wise, kwa maana kwenye uwezo wa kukaa na mpira mguuni ama kupiga pasi, kuna namna ambavyo hawako na ability kubwa. Sijajua changamoto ilikuwa nini, labda wali over practice, kwa maana walifanya mazoezi mengi zaidi ambayo labda yamepelekea wao kukutana na ile fatigue. Sijui kwa sababu sijahudhuria viwanja vyao vya mazoezi kupata majibu kamili kwa nini labda wameshindwa kuweza. Unajua timu zote zilikuwa zinapoteza mpira kirahisi, pasi ya kwanza, ya pili, ya tatu, mpira umepotea. Yani huoni game nzuri kwa asilimia kubwa. Kwa hiyo kuna namna ambavyo binafsi nadhani sikupata ile test ya game ambayo nilikuwa natarajia kabla ya mchezo, kwa namna ambavyo timu ama hizi timu zote mbili zilikuwa zikipoteza mipira kiurahisi.
Kwenye msimamo wa ligi Simba yuko juu akiwa na alama 12 michezo minne, anafuatiwa na JKT Tanzania mwenye alama 10. Yes, JKT Queens ambaye ana alama 10. Yanga Princess yuko nafasi ya saba akiwa na alama 3, maana yake hajashinda mchezo hata mmoja. Kwenye mbio za ubingwa wa ligi ya wanawake, japo bado ni mapema, ni mchezo wa nne, tunaweza tukasema sasa huyu ameanza kuupa msimamo wa ligi na kombe lenyewe bye bye.
Yes, ni mapema sana kutabiri nani atakuwa bingwa, nani atashuka daraja, nani hatoshika nafasi nne za juu. Binafsi Yanga Princess ni moja kati ya timu ambazo zilikuwa naona zinajaribu kurejesha makali yake. Unaona mtu kama Agnes Pallangyo, tunajua ubora wake akicheza Simba Queens, Fountain Gate, Tanzanite, sasa hivi yuko kwenye kikosi cha Yanga Princess. Unamwangalia Wema, ni moja kati ya mabinti ambao walikuwa wanawasifia sana namna ambavyo wanasali, kwa maana imani ambavyo iko. Unamwangalia mtu kama Antwi, Diana Antwi. Yes, kuna wachezaji unaona wanacheza wanakupa promising, lakini bado as a team kina Aliet, kwa maana kwenye upande wa ushambuliaji, kwa upande wa Yanga Princess ni timu ambayo bado inatengenezwa. Sasa bahati mbaya wakati inatengenezwa kuna watu ambao wanapeleka pressure ya kuhitaji matokeo makubwa, then hapo ndo ambapo timu inaenda kuharibika kama wanao control ile timu hawatakuwa makini kwenye ku maintain ama ku control hizi timu. Nakumbuka jana ulikuwa unafanya mahojiano na Justin Kesi, eh? Yes, akawa anatoa tofauti kati ya coach and manager. Sasa nikirejea kwa upande wa Yanga Princess, then Edna Lema ana deserve kuwa manager ili aweze kuicontrol timu yake na aweze kupata matokeo mazuri, kwa maana act kama coach, ana act kama mzazi, ana act kama mlezi, ana act kama motivator. Manake itawafanya wachezaji wa Yanga Princess waweze kumheshimu kwa asilimia kubwa na waweze kuendana na kile ambacho Edna Lema anakifanya, then pressure za nje ya uwanja zisiwe sehemu ya kwenda kuathiri kile ambacho Yanga Princess wanakuwa wamekidhamiria, kile ambacho wamekipanga kukiachieve kwa msimu huu. Lakini kama wataruhusu pressure ya nje iweze kuingia kwa wachezaji, kuna asilimia kubwa tukaona Yanga Princess wakaendelea kudidimia ama hata wasishike nafasi nne za juu.
Simba Queens kwa namna ambavyo wameanza mpaka sasa hivi ni mchezo wa nne, wana ushindi wa 100%. Tunaweza tukasema sasa Simba imejipata, Simba Queens.
Basi Simba Queens sina kumbukumbu kama kuna msimu ambao ilipotea, ukiachana ule msimu ambao ni msimu juzi tunazungumzia, ambao JKT Queens walikuwa mabingwa wakaenda kutuwakilisha vizuri kwenye michuano ya CAF Women's Champions League. Ukiachana na hapo sina kumbukumbu kama Simba Queens imekuwa ni moja kati ya timu ambazo zinateteleka. Simba Queens kupitia mtu mmoja ambaye kwangu mimi nahisi yeye ndo master, yani yeye ndo mchora ramani wa kikosi cha Simba Queens, Selemani Makanya. Huyu ni mmoja kati ya watu ambao huwa wanajua kumobilize, kuwafanya wachezaji washawishike kwenda kuitumikia Simba Queens, kuifanya wale wachezaji ambao wako kwenye kikosi kuwa na nidhamu, kujua nini ambacho wanatakiwa kukifanya. Kwa hiyo kuna namna ambavyo Simba Queens wameji establish vizuri, kwa maana walishtuka kwamba sasa hivi inabidi tuende tukainvest kwenye mpira wa wanawake mapema, na ndio maana ile investment yao ama kuanza kwao mapema kunawafanya wao wasiwe na ugeni wowote, wanafanya vitu katika njia ambazo zinastahili. Kwa hiyo ndio maana Simba Queens wana asilimia kubwa wao kuendelea kuwa wakidominate mpira wa wanawake nchini Tanzania. JKT Queens yeye ndo anaweza kawa mshindani halisi ama mshindani sahihi kwa 100% kwa Simba Queens. Kwa kuna competition ya timu mbili kwa upande wa wanawake, nazungumzia JKT Queens, Simba Queens. Hawa wanapishana sana kwa sababu ya namna ambavyo wanafanya usajili, namna ambavyo wanaziendesha hizi timu. Ukiona unaona yes, kweli hawa wako serious na investment kwa mpira wa wanawake. Then tumezungumza mengi, lakini nikirejea kwenye mchezo Simba Queens siku hii ya leo, kuna baadhi ya wachezaji ambao walikuwa na super performance bila kupepesa maneno. Vivia Corazon, moja kati ya viungo ambao nadhani kama viungo wa Kitanzania huenda wakawa wanapata elimu namna ya kucheza. Kwa hiyo una bato nzuri sana kati ya Vivia Corazon pamoja na Danai Bobo, lakini Vivia Corazon dhidi ya Agnes Pallangyo, ambao kuna namna ambavyo Agnes Pallangyo alikuwa na win zile battles, then kuna moments ambazo pia Vivia Corazon alikuwa na win his battles. Sasa ile game ambayo ilikuwa pale katikati, nadhani kuna namna ambavyo ilikuwa inanipa picha nzuri sana kuona ubora wa wachezaji kama Agnes Pallangyo, huenda tukaja kuona ubora wake ukirejea kwa asilimia kubwa kama akiendelea kupata challenges za viungo wa aina ya Vivia Corazon. Hao ni wale ambao wamefanya vizuri kwa upande wa Yanga na Simba, kwa maana kwa eneo la katikati. Lakini defensive wise, of course, kwenye midfield hatuwezi kuacha kumtaja Precious Christopher ambaye alikuwa msimu uliopita kwenye kikosi cha Yanga Princess. Leo tumemshuhudia kwenye kikosi cha Simba Queens, kwa maana msimu huu performance ambayo alikuwa anatoa Ilikuwa ina walazimu walinzi wa ama viungo wa Yanga Princess kutumia sana energy, kwa maana kutumia sana nishati ambayo ilikuwa ina result to love, sio tough tena game, ambayo ikawa inamfanya mwamuzi apulize vipenga vingi sana. Tunamzungumzia huyu mwamuzi anaitwa nani?
Jina huwa silipati, lakini ni mwamuzi kutoka kanda ya kati hapa.
Okay, yes. Ambaye yeye ndio alikuwa anachezesha mchezo wa leo. Kwa hiyo ukiangalia hayo mazingira kwa namna ambavyo tulipata game nzuri sana, lakini nilivutiwa pia na Doto Everest, fullback ya kushoto ya Simba Queens, namna ambavyo alikuwa na overlap, namna ambavyo alikuwa anafanya cuttings, namna ambavyo alikuwa ana confidence akiwa na mpira mguuni. Somebody Ngosi kwenye eneo la ulinzi wa Simba Queens alikuwa na performance nzuri bila kupepesa maneno, lakini goalkeeper Shija naye Janet Shija alikuwa na game nzuri sana kwa upande wa Simba Queens. Kwa upande wa Yanga Princess, Agnes Palancho kwangu mimi, Wema pamoja na Danai Bobo, licha kwamba amejifunga lakini bado alikuwa na game nzuri. Hao ni wachezaji ambao somebody Aliet winga huyu yes, wa Yanga Princess, lakini tutakuwa tunatenda dhambi nyingine kama tutomtaja somebody Elizabeth. Alikuwa anacheza wing kwa upande wa Simba Queens, alikuwa anaenda upande wa kushoto, anaenda upande wa kulia. Fullbacks za Yanga Princess zimestruggle sana kumdhibiti winga Elizabeth. Alikuwa na game nzuri sana siku hii ya leo.
Nashukuru Musa. Huo ni uchambuzi wa Musa Mtewele akiangazia kilichotokea katika uwanja wa KMC, mechi kati ya Yanga Princess ambaye alikuwa ni mwenyeji wa Simba Queens ambayo imemalizika kwa Yanga Princess kupoteza kwa goli 1 na hatimaye alama 3 kwenda upande wa Simba Queens. Na niko na msimamo hapa, ligi ya wanawake iko na timu 10 na anayeshikilia usukani ni Simba Queens ambaye ana alama 12 michezo 4, JKT Tanzania alama 10 michezo 4, Getsi Programs alama 6 michezo 4, Fountain Princess alama 6 michezo 4, Siasia Queens alama 6 michezo 4, Mashujaa Queens alama 5 michezo 4, Yanga Princess alama 3 michezo 4, Bunda Queens alama 3 michezo 4, Alliance Girls alama 1 michezo 4, Mlandizi Queens alama 1 michezo 4. Asante, endelea kutufuatilia MSN Tanzania. Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, lakini usiache kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii. Jina ni hilo hilo MSN Tanzania. Mimi ni Ndaisenga Rogers, tukutane wakati mwingine.